Kuna tukio ambalo siku ya jana au juzi kama sikosei, ambalo limetokea na kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye Bwana amemuinua katika ngazi za uongozi kwa njia ile ya uteule, na kabisa huyu bwana kweli kabisa ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Huyu bwana sio mshirikina wala sio mchawi kabisa, ni mtu ambaye anamtegemea Mungu kabisa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo ameyazungumza au kuna jambo ambalo amelifanya, na hili jambo binafsi yangu kabisa niliamua kuliacha kwamba sitaliongea kwa sababu halihusiki au halihusiani na mimi kabisa. Lakini usiku wa kuamkia leo Bwana akaniambia hilo jambo ambalo umeliona katika damu na nyama, nataka uende ukalikumbushe, lakini pia nataka pia ukalifundishe, lakini pia ukasome maandiko yangu kwa huyu bwana aweze kuyaona ili aweze kuelewa. Lakini huyu bwana kama atakaza shingo, mwambie kabisa kwamba ataenda kuanguka. Anguko liko mbele yake. Mwambie kabisa anguko liko mbele yake. Roho wa Mungu jana usiku alinitokea, na hata pia asubuhi ya leo pia Roho wa Mungu akanitokea kabisa, akaniambia nenda kafanye video umweleze huyu bwana ili aweze kuokolewa katika mkono huu wa Ibilisi. Ndugu yangu, unisikie kwa makini sana. Sita kuongea jina kwa sababu ya mazingira yalivyokaa, lakini kwa sababu ya mazingira ya kiusalama naomba tu nisikutaje, lakini nitaongea kwa ishara ambazo utajua kwamba ni wewe. Naomba nizungumze kitu kimoja. Biblia imetuweka wazi katika kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa kwanza. Sasa mimi Paulo niliyemfungwa katika Kristo nawasihi muenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Narudia tena. Huyu ni Paulo analiambia kanisa la Efeso, anaambia watumishi wa Mungu walioko Efeso, anaambia watu wa Mungu walio kanisa la Efeso kwamba mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hiyo kuna watu wameitwa katika ngazi za uongozi, kuna watu wameitwa katika ngazi za utumishi wa Mungu kwa maana ya mambo ya kiroho. Kila mtu kwa wito wake. Ukienda pale mstari wa 11 anasema akafanya wengine mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu. Ameongea pale vizuri. Lakini pale juu hakuwataja. Maanake kila mtu ana wito wake ambaye Bwana amemuitia. Mimi Bwana ameniita kuwa mwalimu, kwa hiyo inanifaa nienende kama inavyostahili wito nilioitiwa wa ualimu. Bwana ndani yangu ameweka karama ya kinabii, inanifaa nienende na nitembee kama inavyostahili karama yangu ya kinabii niliyoitiwa. Kwa hiyo sipaswi kufanya yasiyohusiana na karama yangu ya kinabii. Sipaswi kufanya tofauti na wito wangu nilioitiwa katika ualimu. Okay. Kuna mtu ameitwa na raia, raia ndio wamempigia kura, akawa mbunge au labda akawa rais au labda akawa somebody, akawa mbunge labda au akawa diwani au mwenyekiti. Huyu anatakiwa aenende sawasawa na jinsi wananchi walivyomuita. Okay. Pamoja ndiyo ni wananchi wamemuita, akifika pale bungeni kila mmoja anapewa faili yake. Huyu mwingine labda ameitwa na rais katika eneo fulani. Unapaswa uenende inavyostahili wito wako katika lile eneo. Uenende sawasawa na contract, mkataba wako uliopewa katika hilo eneo. Kwa hiyo Bwana akaniambia nenda kakumbushe, huyu bwana anaacha contract yake, anaacha mkataba wake, sasa anashika mikataba ya watu wengine. Anaacha kushughulika na chakula chake, sasa anashughulika na vyakula vya watu wengine. Bwana akaniambia nikwambie, huyu mpishi anajua. Mpishi anajua chakula ambacho amekipika, anajua kabisa kwamba kina chumvi au hakina chumvi, anajua. Mpishi anajua anachokifanya. Narudia tena, hebu niongee katika mifano tu ya kawaida sana, mifano ya kitoto. Sisi hapa kwetu tumezaliwa watoto watano, baba mmoja na mama mmoja, tuko watano. Anaanza dada yangu, nafuata mimi, alafu nyuma yangu wako wengine watatu, wa kike mmoja na wa kiume wawili, jumla tuko watano.
Mama akaingia pale jikoni akaamua apike labda wali na maharage, alafu akapakua vizuri, akatia kwenye sahani, akamwagia hapo juu maharage, alafu akatuletea. Mimi nikapewa sahani yangu, dada yangu naye akapewa sahani yake, mdogo wangu wa kike naye akapewa sahani yake, na hawa wengine wa kiume wakapewa sahani zao. Kila mtu sahani yake. Kwa nini mama yetu au mama yangu ameamua kila mmoja kutupa sahani yake? Inawezekana kuna kitu ameona ndio akaamua. Sasa mimi ambaye nimepewa sahani yangu, natakiwa nishughulike na sahani yangu, nisianze kuangalia za wenzangu. Natakiwa nishughulike na sahani yangu, nile chakula changu. Kama sijashiba, niambie mama sijashiba, niongeze chakula. Kama chakula hakina chumvi, niambie mama, hakina chakula hiki ambacho umenipa hakina chumvi. Kabisa. Inawezekana dada yangu hapa anasema, analalamika kwamba mama leo amekosea kupika, mama leo chakula hajaweka chumvi. Sio vibaya, sio vibaya. Mama leo wale kaupika vibaya, umekuwa na maji maji, lugha ya kule Tanga, umekuwa bokoboko. Sio vibaya, sio vibaya kusema changamoto za upishi wa mama. Dada yangu akisema au mdogo wangu akisema, kaka, unajua chakula hiki kina mawe. Sio vibaya kusema kwamba kina mawe, sababu tunaongea kwa sababu huyu mdogo wangu anaongea haya mabaya, tumwambie mama kwamba chakula chako hiki kina mawe, ili mama atoe haya mawe. Sio vibaya. Lakini wito wangu nilioitiwa kwenye sahani yenye wali na maharage ni kula chakula kile. Hebu shughulika na chakula chako. Nakushauri ndugu yangu, hutoboi. Sio mimi nasema hapa, Biblia ndivyo inavyoniambia hapa kwamba kila aliyeitwa aenende kama inavyostahili wito wake. Na kusaidia ndugu yangu, sikuharibii, na kusaidia. Wewe ni Mkristo, tena Mkristo aliyeokoka, Mkristo ambaye unadumu katika roho na kweli. Na kushauri rafiki yangu, kaka yangu, enenda kama ulivyoitiwa kwenye wito wako. Enenda kama inavyostahili wito wako ulioitiwa. Bwana amekufanya kuwa mwenyekiti labda wa Songea, shughulika na Songea. Achana na masuala ya Kilimanjaro. Na kushauri tu kwa upendo. Bwana amekuita labda ukawa mwenyekiti labda kule Ruvuma, shughulika na Ruvuma. Achana na masuala ya Mwanza. Uwe. Bwana amekuita labda kuwa diwani, shughulika na udiwani wako, achana na wabunge. Shughulika na udiwani wako. Bwana labda amekuita kuwa waziri, shughulika na waziri wako, achana na uraisi. We. Sasa ndugu yangu huyu ameshika mafaili ya watu wengine. Ndugu yangu, ni hauelewi au ni nini? Ni hauelewi au ni nini? Ni hauelewi au yaani mimi nashindwa kuelewa. That's why Yesu, kuna wakati Yesu naye akalalamika kwamba wana wa ulimwengu wana busara kuliko wana wa nuru. Yesu akasema, yaani hawa wanangu hawa. Yaani ukisoma kwenye kitabu cha Luka 16 mstari wa 8, Yesu anawaambia watu wake, ninawatuma kama kondoo kwenye kundi la mbwa mwitu. Iweni na busara kama nyoka, iweni wapole kama hua, kama njiwa. Yesu anawaambia watu wake. Ndugu yangu, sijui hauoni, lakini Bwana akusaidie. Kuna mbwa mwitu wengi sana wamekuzunguka. Achana na kauli za sumu. Kuna mbwa mwitu wengi sana wamekuzunguka. Kuna mbweha wengi sana wamekuzunguka. Ndio, kuna simba wamekuzunguka, wako wanakumezea mate wakutafune. Kuwa na upole.
Kuwa na upole, kuwa na busara kama nyoka. Kuwa wewe unafikiri huyu mpishi hayaoni? Hey. Mimi nakushauri kwa upendo, na sikutaji jina hapa na sina muda wa kutaja majina ya mtu hapa. Sina kabisa muda. Ila nakushauri hatutafika. Kwa staili hii hatufiki. Hatufiki popote. Hatufiki. Hatufiki. Hata ile destiny ambayo Bwana ameweka mbele yetu au ameweka mbele yako kwa ajili ya watu wa Mungu katika hii nchi, ndugu yangu, hufiki. Na kama utafika utachelewa sana. Sio kila vita ni ya kupigana. Leo hii hapa kuna vita ya Ukraine pale na Russia. Tanzania hatujajiengage. Ni vita ambayo haituhusu, haituhusu ile vita. Tushughulike hapa na Watanzania, imetosha. Wakati ukifika wa kuhusika na Russia, wa kuhusika na Ukraine, tutahusika. Lakini kwa wakati huu ni wakati wa kushughulika na Tanzania. Huu sio wakati wa kushughulika nao, sio wakati. Yeah. Ni kweli kabisa unawajua, lakini sio wakati wake. Sio wakati wake. Unatakiwa ukae kimya, usubirie. Wakati ukifika ndio ufanye. Haraka ya nini? Anasema wana wa ulimwengu wana busara kuliko wana wa nuru. Kuna huyu wakili huyu ambaye watu sana walimshutumu kwamba anafanya vibaya. Bwana wake akasikia, akajua hasa hapa naondolewa. Cha kufanya wao ambao wanadaiwa ni wape hati zao. Yule ambaye alikuwa anadai mafuta chupa 100 akampa chupa 50. Yule ambaye alikuwa anadai mikanda 100 akampa mikanda 50 zaidi, ili baadaye akifukuzwa hawa ambao amewalipa akae kwake. Sikiliza nikwambie, jiweke kwa raia. Huko unakojiweka siko. Jiweke kwa raia, jiweke kwa watu. Huko ambako unajiweka siko. Huyo mtu muda wowote anabadilika, anytime ana change, muda na saa yote. Unisikilize ndugu yangu. Okay, nimemaliza. Usiku wa kuamkia leo, leo ni tarehe 13, tarehe 12 kuja 13, Bwana akanionyesha chanzo cha umasikini wa Tanzania. Tarehe 12 kuja tarehe 13, Bwana akaniambia, mwanangu, mnaomba sana kuhusu habari ya umasikini. Umasikini uachie nchi, umasikini uondoke. Akaniambia umasikini wenu uko hapa, uko hapa. Akanionyesha kabisa umasikini wenu unaletwa hapa. Unisikie vizuri hapa kile ambacho Bwana amenionyesha. Narudia tena, zangu ni ndoto, tusianze hapa kuhukumiana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, natembea kwa mujibu wa Biblia. Biblia inatuambia hivi kwenye Hesabu, Mungu anaongea na watu wake kwa njia ya ndoto. Mimi ni Mungu ameniambia kwa njia ya ndoto, akaniambia hivi. Nikajiona niko hapa Arusha, maeneo sitotaja. Akaniambia, ona hawa watoto, ona hawa vijana wanatafuta chakula, wana njaa, wanatafuta maisha, ona walikoingia. Nikaangalia, nikaona wameingia kwenye mojawapo ya benki kubwa Tanzania hapa. Tanzania, kwa mujibu wangu mimi, narudia, kwa mujibu wangu mimi, sio mujibu wa serikali, no, kwa mujibu wangu mimi. Tanzania kuna benki kuu ipo, hiyo haihusiki. Alafu kuna benki hizi za kawaida kubwa ziko tatu. Ya kwanza, kuna benki ya kwanza NMB, kuna NBC, alafu benki inayofuatia, benki moja hapo, hiyo benki inayofuata hiyo ndio Bwana akanionyesha hiyo benki. Narudia tena, Tanzania kuna benki kubwa tatu. Ya kwanza kwangu mimi, kwa mujibu wangu mimi, ya kwanza ni NMB, alafu kuna ya pili NBC, alafu kuna ya tatu. Hii ya tatu hii ndio Bwana akanionyesha, akanambia, ona hawa watoto wanaingia katika hii benki.
Akaniambia hivi, sasa nakuingiza kwenye hii benki nikuonyeshe kinachofanyika katika hii nchi. Basi Bwana akanichukua nikaingia katika ile benki. Sasa kwa hiyo mimi nikatarajia kwamba Bwana atanipeleka katika administrator kule kwa manager kule kwa wale ambao ndio wanahusika na usimamizi wa benki. Lakini Bwana akaniambia hapana, nataka nikupeleke juu kabisa, juu gorofani juu kabisa, alafu uone. Basi nikapanda lifti. Ile benki nikaona ilikuwa ina floor 5, 1, 2, 3, 4, 5. Yaani ina ngazi za utawala 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kule juu kabisa nikaona miti mikubwa ina mashina makubwa, miti ambayo ni mithili ile ya mibuyu, miti ambayo ina mithili ya misufi, ipo kule juu, imeshikamana, imenyonga, imenyonga kisawasawa. Akaniambia hii ndio benki, hii ndio hiyo benki. Akaniambia sasa nataka nikuonyeshe matokeo ya hii miti mikubwa katika hii benki, nikuonyeshe. Nikaona kuna shule imetengenezwa. Narudia, kuna shule ambayo imetengenezwa na ni shule ya zamani, ipo kijijini, alafu watu wanayarudia madarasa siku hadi siku, siku hadi siku. Bwana akaniambia hata wewe pia ulishasoma ukamaliza ukawa na degree yako, lakini ona hapa umeenda tena kuanza darasa la kwanza. Ni kwa sababu ya hii miti, na hii miti ni ya hii benki. Yaani hii benki ina miti yake, na hii miti ndio imetengeneza hivi, na athari za hawa watu ni nchi nzima na kuwa maskini. Akaniambia umasikini wa Tanzania unaletwa na hii benki. Narudia, narudia, narudia. Okay. Bwana akaniambia umasikini wa Tanzania umeletwa na hii benki. Narudia tena mnielewe. Watu wa Mungu ambao mnaomba, mnasali, naondoa roho masikini, naikataa, toka. Hapana, kuna hii benki. Bwana ameniambia leo hii benki, benki ziko kubwa tatu Tanzania. NMB, NBC, hiyo inayofuata hiyo. Siisemi, hiyo inayofuata hapo, hiyo. Hiyo ndio inaleta umasikini Tanzania. Inapokwenda kwenye jamii, as long kama inafanya vizuri, kama jamii hii inawasaidia, kumbe lengo lake ni kuwafilisi watu. Oh, narudia tena kauli yangu, tena kauli ya mtaani. Mimi ni msanuaji, mimi ni mshtuaji, na hapa leo hii nawashtua Watanzania. Hii benki hii, hii benki hii, hii benki hii, na hii benki wamiliki wake ni wakubwa, sio? Ui, mambo haya ni mazito. Hii benki wamiliki wake sio hao mnaowaona, si hao, si hao, si hao, sio hao wanaomiliki hiyo benki. Okay, hebu inaomba nitafsiri vizuri hapa. Unapoona gorofa ina floor 5, zile tunaziita delegations of power, mgawanyiko wa kimadaraka. Yaani ina tabaka 5 au ina viongozi au ina uongozi kwa matabaka matano, au ina tawala ya matabaka matano. Utawala ulioshika hii benki au unaomiliki hii benki ni wakuu. Nimeona miti mikubwa, mibuyu, ni wakuu walioko Tanzania, wakuu. Na hao wakuu wana watu, na hao watu ndio wanatumwa kwenda kupeleka elimu isiyo sahihi, elimu mbovu, elimu mbaya. Matokeo ya elimu mbaya ndio itafanya watu wafanye maamuzi mabaya yatakayowafanya wawe masikini. Umasikini wao unaingia wapi? Kwa kufilisiwa. Okay, wewe ambaye una akaunti kwenye hiyo benki, nenda chunguza maisha unayoishi, utaona. Chunguza tu, chunguza tu, utaona. Narudia tena, benki ziko tatu kubwa Tanzania, NMB, NBC, hiyo inayofuata. Yaani ondoa NMB, ondoa NBC, kuna benki moja hapa, hiyo moja hiyo, hiyo moja hiyo. Bwana ananiambia hivi, umasikini wa Tanzania umeletwa na hii benki, hii benki, hii benki hii.
Kwa hiyo kama mnashughulika na kuondoa umasikini Tanzania, ni kwenye hii benki na wasanua tena hii kitu hii kabisa hii. Okay. Mimi sijui niwekeje hapo. Lakini Bwana ameniambia kwamba sikilizeni nyie masikini nyie, benki hii, hii benki hii sio NMB, sio NBC, sio benki, sio vibenki hivi hivi vidogo, sio hivyo hivi hivi, sio hivyo hivi vifinga, sio huko. Ziko kubwa tatu. NBC, NMB, hii inayofuata hii. Hii benki ina shida. Ina shida. Bwana anambia ina shida. Ina shida ya kielimu. Inapeleka elimu mbaya kwenye jamii. Alafu jamii inaingia katika umasikini kwa sababu yake. Bwana hakuniambia kwenye uongozi. Akaniambia juu, juu. Uongozi wa juu. Bwana hakuniambia katikati hapa. Ndio maana akanivusha. Akaniambia panda lifti hii, akanivusha floor ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, floor ya tano, darini. Akaniambia ona hii miti. Hii miti ndio shida hii. Akaniambia sasa hii miti ndio imekwenda kujenga mifumo ya kielimu. Tunafundisha elimu ya kifedha. Hapana. Bwana ananiambia hapana. Hizo elimu ambazo huwa anazitoa kwenye jamii ndizo ambazo zinawashika watu kwenye masikini. Okay. Hebu tu nikuulize, wewe ambaye upo kwenye hii benki, kama ulikopa au hebu jipime tu, je, umefanya maendeleo? Umefanya maendeleo? Jiulize, jiulize tu. Yaani, jiulize tu. Kuna watu wamelia, kuna watu leo hii wanalia, nyumba zao zimechukuliwa na hii benki. Kuna watu mali zao zimesombwa na hii benki. Sasa huyu mtu mmempa hela ya nini? Mmempa pesa ya nini? Kama lengo ni kumsaidia, ilipaswa kabla hamjamsaidia. Okay. Yaani hii benki nia yake ni kuchukua asset zote, solid asset, kuchukua mali ambazo ni ngumu, yaani viwanja, yaani mali ambazo hazihamishiki, kuchukua zote, kumiliki zote. Na ninavyoongea leo hii, washamiliki mali ambazo hazihamishiki. Oh, we. Washachukua robo. Wamechukua robo. Yaani kama ni duara zima, tayari ile robo wamechukua. Wanakwenda kuchukua nusu. Na mpango wao ni kuchukua mali za nchi nzima. Hii benki hii ina kama asili kama ya kicha. Niseme hapo. Nawaambia strategy zao ni kunyang'anya. Sasa wewe Tanzania unisikie vizuri. Nenda enda kwenye hiyo benki, utanikumbuka. Utanikumbuka. Siko hapa kwa ajili ya kufukuzia wateja, hapana. Niko hapa kuwaambia hivi, acheni mipango yenu hiyo mnaofanya. Acheni hiyo mipango. Na okay. Okay. Hebu nikwambie, hebu niongee na hii benki. Acheni huo mpango mnaopanga, acheni. Acheni, hii nchi ni ya kwetu. Acheni kuwadanganya hawa watu. Acheni. Acheni kuwanyang'anya hawa watu mali zao. Mnatumia saikolojia. Hawa watu hawajui. Mnatumia tamaa zao. Mtu ana tamaa ya kufanikiwa, mnamuingiza mkenge ili tu mchukue mali zao. Acheni. Mungu anawaona na Mungu atawashukia. Bwana ameniambia niwaambie, acheni. Nyie benki, nyie benki wenye rangi nyie, acheni. Acheni. Oh, we. Bwana ananiambia kataeni hiyo elimu. Bwana akaniambia mimi hiyo elimu wanaitoa hiyo. Hiyo elimu ya mahesabu wanaitoa. Nikaona elimu mbili ambazo wanazitoa, elimu ya hesabu na elimu ya Kiswahili ya lugha. Acheni hizo lugha zenu hizo za kuwashawishi watu, acheni. Acheni hizo hesabu ambazo mnawapigia watu, acheni. Okay. Oh, we. Watanzania wengi sana wameingia katika masikini kwa sababu ya elimu tu.
Na kabisa Biblia imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wenye maarifa ndio wanakuja kuharibu. Wanawatumieni. Bwana ameniambia niwaambie, mwenye sikio na asikie. Kama hujajua shauri yako sasa. Nimesema Tanzania kuna benki kubwa tatu. Sio benki kuu, benki kubwa tatu. NMB, NBC na hiyo benki. Tena no. NMB alafu hiyo benki alafu ndio NBC. Kwa ukubwa ni yenyewe ni ya pili. Naongea kwa mujibu wangu mimi, sio kwa mujibu wa tafiti za serikali au kwa mujibu wa tafiti zangu mimi ambazo sio rasmi, za kwangu mimi. Kuna NMB alafu hiyo benki inafuata, alafu ndio NBC, alafu nyingine huko. Sasa hii benki ambayo ni ya tatu hapa, hii benki ambayo ni ya pili hapa, hii ndio inafanya watu kuwa maskini. Hii benki hii. Bwana niambie watu hii benki. Unajua mtumishi huyu itakuwa ametunga, labda kuna kitu wamemfanyia. Sijawahi kufanya chochote kwenye hiyo benki. Sijawahi hata mara moja. Sijawahi hata kuchukua mkopo. Nilikuwa na akaunti miaka ya nyuma ya mwaka 2014 huko, miaka ya nyuma sana. Miaka hiyo. Lakini leo hii Bwana ameniambia, katika eneo la kifedha, shida za kifedha za Watanzania zinaletwa na hii benki. Matatizo ya kifedha kwa Watanzania yanatokana na hii benki. Na hii benki ina watu wengi ambao wamejiengage. Bwana ananiambia hao hapa. Ila pia Bwana ananiambia hivi, niwaambie hii benki, acheni hiyo mipango. Kama mmepanga kuwasaidia watu, wasaidieni. Acheni hizo. Msitake mali ya mtu. Yaani msiweke mipango ili mfilisi. Msiweke mipango. Najua, naelewa, na hata ninavyoongea hivi ni kazi bure, maana mojawapo kati ya strategy za kibenki ni kumiliki. So I know. Mojawapo kati ya nguzo za utawala, nguzo ya pili ya utawala ni benki, ni benki. Najua kabisa ni hizi bank system hizi. Najua kabisa hiyo ni nguzo ya utawala. Kwa hiyo hata ninavyoongea hapa haitosaidia. Maana hiyo ni strategy kabisa. Sasa shida wanawatawala vibaya, ndio shida. Yaani shida kwamba ni hivi, wanamiliki vibaya, wanafanya watu wanarudi nyuma, wasongi mbele. Acheni, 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 acheni. Tena kabisa nikaonyeshwa sio hapa katikati, ni hawa huku juu. Na hawa huku juu ni wakuu fulani. Haya, nimeacha. Mwenye masikio na amesikia. Mwenye macho ameshaona. Ambaye hana masikio shauri yake. Na ninaomba nitoe rai yangu hapa. Nilikuwa kabisa nimeandaa mpango wa kuonana na watu, ila nimehairisha na sitaki tena huu mpango. Maana naona kuna mwanya huu kuna watu wanataka utumie kuniletea uchafuzi, kuniletea matatizo, kuniletea shida. Naomba kabisa sitaki kuonana na mtu yoyote, especially viongozi hawa, sitaki kabisa. Narudia tena na naomba nieleweke. Sitaki kuonana na kiongozi yeyote isipokuwa mchungaji Josephat Gwajima peke yake. Naomba kabisa, sitaki kabisa kwa kipindi hiki cha miaka miwili, 24, 25, baada ya uchaguzi ndio mnione. Kipindi hiki sitaki kuonana na kiongozi yeyote ile, sitaki. Narudia tena, kiongozi yeyote sitaki. Kiongozi ambaye nimesema labda naweza nikaona naye ni mchungaji Josephat Gwajima peke yake basi. Sitaki kabisa. Na pia sitaki mtu anipigie simu aanze kunihoji. Nikishaongea hapa ndiyo nimemaliza. Okay. Ndio maana ushauri wangu, maoni yangu, yale ambayo Mungu ameniambia nayasema hapa na dunia yote ishuhudie. Sitaki kwenda siri sirini huko. Kabisa sitaki. Narudia tena. Narudia tena. Kipindi hiki cha miaka miwili sitaki mtu. Kabisa sitaki mtu. Unanipigia simu, nipigie simu kwa masuala mengine ya kihuduma. Labda nikuombee ndio, au nikushauri sawa.
Lakini sitaki kabisa masuala haya ya uongozi, sitaki kabisa kabisa, sitaki. Maana naona yameshaanza maneno hapa kwamba inawezekana huyu mtumishi kuna mtu anamtumia. Jamani, pimeni basi. Okay, mimi bahati mbaya zaidi namba zangu ni tatu tu basi. Tatu tu. Namba hizo tatu ziangalieni. Ziangalieni. Alafu mtaona kama kuna kiongozi yote yule ambaye nimeshawahi kuwasiliana naye. Ziangalieni. Ziangalieni. Chunguzeni, mtaona hakuna. Hakuna. Wale ambao tunaishi wote hapa mtaani wanajua sina kiongozi hata mmoja ambaye okay. That's why leo nasema hivi, sitaki kiongozi yeyote, awe wa CCM, awe sijui ni wa Chadema, awe sijui ni wa kiongozi wa aina yote, sitaki kuonana kipindi hiki. Hata ni kiongozi wa kidini sitaki kabisa. Sitaki kabisa. Maana tayari yameshaanza hapo. Kiongozi ambaye nimesema naweza kuonana naye ni yule ambaye Bwana ameniambia, Mchungaji Josephat Gwajima. Basi. Basi. Imetosha.